Sura za fifuti la ng'ombe. Njoo huku. Unampiga mwanangu afu unakimbia. Njoo nikuonyeshe mshenzi wewe. Wewe unaijua leba wewe? Unaijua leba? Eh? Leba nimeenda mimi. Pumbavu wewe.
Eh, stop kadi tatu we mtu mzima kileja. Ukishikwa kidogo tu nabubujika. Eh, kwa nini unakuja kwetu unatupigia kelele? Hujui kama wenyewe tumelala?
We, kimya, sijakufuata wewe. Nimemfuata wewe aliovaa mzuri hata free mgogo wa zamani. Kaa kimya. Nitakubarasa. Naongea na huyu.
Hebu jaribu. Kwanza jaribu kumgusa huyu afu uone. Kabla hujaanza mimi jaribu kwa huyu afu uone leo tutavyokugaragaza hapa ndani.
Wewe.
Leo usitutishie nyau sisi. Sijui unatuelewa eh? Tukuogope wewe.
Wewe siongei na wewe. Umenielewa? Naongea na huyu mbwa huyu alionipigia mwanangu. Kamkuta kamtaka kampiga.
Alafu mi sio mbwa, mi sio mbwa. Kauli yako ishike hapo hapo dada, upwe hapa. Umekuja kwenye mji wa watu, mambo yako meusi huko, hapa umekuta wazungu, unaelewa?
Mbwa ana miguu mingapi?
Nyie watoto nyie hamnijui.
Wewe, we mama sijui anti, mbwa ana miguu mingapi?
17 wewe.
Basi wewe mwenyewe una miguu 17.
Mbwa.
Wewe kwanza kaulize mtaa mzima sisi humu ndani wakina nani? Maanake unakuja hapa una tableti unaongea, unaongea wewe tu. Kaulize kwanza mtaani afu uambiwe sisi humu ndani nani? Au wewe mtu mzima mgeni? Kwanza unaambiwa hivi anayejiamini apigi kelele. Kama unaweza njoo.
Anayejiamini apigi kelele.
Apigi kelele,
Ukitaka kupigana njoo.
njoo
Nyie
Njoo sasa tukuoneshe show.
tukuonyeshe show.
mimi ni chizi.
Sonye chizi.
Wewe sio milembe.
Tumetoka Mirembe.
Wewe mama, wewe tafadhali tafadhali usinipigie watoto wangu eh. Kuna shida gani? Ehe. Dadangu, kuna shida gani? Mbona kuja kupiga kelele nyumbani kwangu?
Anko samani.
Ah, ngoja kwanza. Malizia D.
Wewe ndo Uncle D.
Ewa. Mimi ndo Uncle D mwenyewe, aluwata ni wa huu mtaa wote. Ehe, kuna shida gani?
Nisikilize Uncle D. Huyu mtoto wako kamkuta mwanangu anacheza. Alivyokuwa anacheza kafika anampiga. Alafu kakimbia. Mimi namkimbiza, wamekuja ile kundi lote wananizomekea wanataka kuni, yani wananichenjea wanataka kunichamba. Mimi wananiweza mimi, hawana wananijua. La sita.
Ah, wewe nyamaza kwanza kidogo huko ongea ongea. Mbona makelele kama hivyo? Ngoja kwanza nimuulize mwanangu. Eti Sabrina. Wewe kweli umempiga mtoto wake huyu?
Uncle D, sikiliza, mi nimetoka zangu huko mguu tala mguu chili, nimetoka zangu huko, toto la huyu mama ndo limekuja limenirushia jiwe. Mungu kashasema unyonge nini, unyonge dhambi. Kanirushia jiwe, mi nimwache? Mi nikamchukua nikampiga, nikamwambia nenda kwa mamako ukaseme, afu huyo mamako alete mbaliga zake kwetu tumuonyeshe show. Ndio huyu mama kutoka huko kwake putaputa kuja hadi hapa anatuletea si ucharuko wake.
Ah, yes, hiyo safi. Mimi ndo nimefundisha wanangu hivyo. Yaani ndi. Sasa sikiliza mamangu. Kumbe issue mwanao ndo kamchokoza mtoto wangu. Nategemea afanyeje? Mimi nishawafundisha yani. Akimpa kichwa mtu naye tia kichwa. Ni safi hiyo.
Ni safi. Kumbe naweza mwamwa eh.
Ati.
Za mwamwa za kucha za
Yaani anko akitazama na unakubali.
Yerewi.
Za mama za kwake.
Rebeka, haraka haraka leta silaha yangu, leta mfagio huyo.
yaani wewe ni mwamwa wewe.
Tufag
Fagio bali.
Anko tamaa wewe. Wewe kimbia huko mwangalie. Sura ka kifuu.
Hapa dada ananitumia 100,000 akasema ninunue mahitaji hapa ndani. Kwa hiyo hapo naanza na unga 100,000. Unga wanauza sasa hivi unga wa sembe, watoto wanapenda kula sembe 36,000. 100,000 ukitoa 36,000 sinabaki 84,000. 100,000 atoa 36,000 inabaki 84,000. 84,000. Sielewi. Tena afadhali umekuja mwanangu, kaa hapo hapo, kaa kaa kaa. Sasa hapa mwanangu, mama yenu nilimwambia vitu ndani vimeisha, akasema atatuma 100,000 kwa ajili ya kununua vitu kadhaa, na hapa inabidi tuanze na unga, maana unga kwa jikoni ndo hakuna. Sasa hapa hesabu yangu inatakiwa sasa hivi unga wanauza kile kiroba cha kilo 20 36,000. Kwa hapa ndo nilikuwa napiga mahesabu, 100,000 ukitoa 36,000 zinabaki 84,000.
Kwanza hapo nicheki. Hivi anko kwani zinachaje?
Unaenda kutupa hela za mamako shuleni. Wewe kuna laki utoe 36,000 utapata 84,000.
Kivipi sasa? Sasa ndio hiyo. Sasa hapa 100,000 toa 36. Baki 84. 84,000 ukijumlisha 36,000 hapo si unapata 90,000, hapo inakuja 110,000. Kwa kumbe ilikuwa inabaki shilingi ngapi?
Yaani tunategemea humu ndani tuna anko mwenye akili zake vizuri. He, unakaa kabisa unanidhamini kuna laki ukitoa 36,000, mtu mzima wewe. Au shule umeenda kuwarudisha wenzio, sio kusoma. Wewe toa laki, ukitoa 36 nabaki shilingi ngapi? Si 64,000.
Gudi gudi. Kumbe dada anasomesha jembe ile inabaki elfu ngapi? Umesema elfu ngapi?
Alafu ndo nataka uwe mwalimu wetu, yaani unaambia mama kutumia hela ukufanyishe tusheni kwa staili hiyo. Nimetoka kutajia sasa hivi hapa.
Sasa sisi tusheni si safi, si tulikuwa tunapitia kwenye kitabu tunapita pita. Sasa nisikilize. Iko hivi. Hapa hela bado hajatuma. Unga jikoni hakuna. Inabidi mpike tuwe. Cha kufanya hapa. Kule chumbani kwangu kuna hela ya mchezo. Tunacheza mimi hapa na vijana wenzangu hapa mtaani wananiamini. Uncle D wanamwamini, mwaminifu. Kwa hiyo hela zao zote wanatunza kwangu. Mimi ndo kijumbe. Kwa hiyo sasa mle ndani mle kuna kama laki ngapi ile? Ya yule jamaa anaandaa. Hivyo si 300,000, 300,000. Katoe 100,000. Leta hapa. Twende mimi na wewe huko sokoni tukanunue hivyo vitu. Alafu mama yenu akituma tu hela, nachukua nakuja narudishia hela ya watu. Maana mwenye nao anafikiri atachukua sijui kesho, alisema akatoka kidogo atachukua kesho. So I'm telling you now, go in room, take money and bring me now now. Don't waste time here right now. Go go.
Anko sizioni.
Ah, wewe. Hii? Uzuri vipi kwenye draw ya kwanza ya pili hiyo fungua iko kina nini alafu sijapafunga hapo. Wewe fungua tu hapo.
Nimeangalia draw zote hamna hela.
Nini wewe? Wewe usinivuruge wewe. Hey!
Hamna ndani.
Sisi kwenye draw unaniambia wewe uzioni hela zimeenda sasa.
He, mimi nitajuaje? Mimi sijui, mimi niambia nikaangalia hela ndani nimeenda sijazikuta. Nitajuaje?
Hapo kwanza hapo. Weka kwanza makalio yako hapo. Kwanza niangalie na. Ah, mnataka kunichanganya nyinyi eti. Hmm?
Kapoteza kweli hela?
Kapoteza, afu kumbe anko wako kijumbe. Na ndani hata hajatuambia, afu ndo anakuja leo ananiambia kule kuna 300,000, eti kachukue laki mama yenu akituma tunarudisha. Nenda kule sijakuta hata hamsini mbovu.
Jamani, yaani nyinyi watoto, I say msimchanganye mtoto wangu sawa eh? Wewe. Sitaki mchezo kwenye hela za watu. Sitaki mchezo Aminata Kaela, sitaki mchezo kwenye hela za watu. Nataka majibu. Hela zilizokuwa chumbani kwangu kwenye drawer ya pili, nani kachukua hela za watu?
Uncle D, mimi kusema kweli sijui. Hiyo hela sijawahi kuiona humu ndani.
Tena kama wewe hapo humu ndani unaongoza kwa kula wewe. Ni mdogo kuliko wote lakini unakula sana wewe mama. Kwa hiyo wewe utakuwa unajua vizuri wewe yangu ilikoenda. Nataka hela yangu.
Sasa tunazitoa wapi? Tunajuaje? Au sisi wanga tutasema tunajua hela sehemu gani zipelekwa?
Huyo mwenzangu yuko wapi?
Kaenda kuzurura, kwani mjui mwanao alivyo?
Nyinyi mnajuana. Mtakuwa mnajua alipo. Sasa tusipoteze muda. Nachohitaji hapa, nendeni mkamtafute Sabrina mumlete hapa. Nataka hela za watu. Aisee, nyinyi watoto msinivuruge, yani msinichafue. Yaani mama yenu atakuta nimewachafua chafua hapa. Mfateni mwenzenu aje hapa mniambie hela zangu zimeenda wapi.
Tukimkosa tunarudi.
Nimesemaje? Mkirudi hapa mrudi na mwenzenu mniambie hela zangu ziko wapi jamani, hela za watu mbona mnataka kunichanganya mimi hela za watu mimi jamani eh? Chapu kwa. Nendeni.
Jua kali ile kutuhangaisha, hela za kwako ushakula unatusingizia ndani.
Na nasemaje? Mkirudi mrudi na hela.
Bwana, tukimkosa turudi nazo.
Yaani kivipi? Yaani kivipi pesa zilikuwa jamani kwenye drawer tu humu jamani? Pesa zinapoteaje? Eh? Eh? Kivipi yani?
We dogo, hebu simama. We dogo, mbona sasa hivi unatoka shule wakati wenzetu tushafunga shule?
Yaani umenihitaji? Ila sawa, sijafunga shule kwa sababu ni form 4. Mlikuwa mnasemaje?
Sawa. Sasa sikia dogo. Sasa tulikuwa tuna shida na jelo, maanake hapa njia zinatuuma, alafu kuna dogo wetu tunaenda kumfuatilia hivi. Alafu hatuelewi. Kwa hiyo tupe hilo jelo basi. Maanake nyewe form 4 nyinyi tunavyokuoneni hivi mkiwa mnamaliza mnakuwa na sasa mpa balaa. Yaani mnajikuta nyewe ndo madoni yani. Tunajikuta yani nyewe ndo mmetema yani dunia yote ya kwenu. Kwa hiyo tugae hilo jelo. Fanya haraka dogo.
Yaani mara ya kwanza mmeniita dogo nimewakaushia, alafu tena mnaendelea kuniita dogo. Wewe unajua nyote nitawapiga nyinyi. Wewe pamoja na mwenzako.
We dogo unasemaje? Unataka utupige sisi? Labda sio watoto wa Subira. Kama umjui Subira, sasa sikiliza nikwambie. Kama umjui Subira we, sisi ni watoto wa Uncle D. Yaani mdogo wake mama ambaye ni Subira.
Yaani huyo Uncle D anajulikana mitaa yote, yani anajulikana yeye ndo kama Alwatan yani wa mji, yani tuseme hata rais yenyewe kamzima anavyojulikana yeye yani. Afu naita hizo za kuleta. Tugae hilo jelo bwana.
Hiyo 500 si wapi. Na nataka mnipishe njia nipite.
Atukupishi mpaka utupe hilo jelo au unataka utufanyaje wewe dogo? Kama unaweza njoo.
Wewe unataka kufanyaje? Unamkuta mdogo wangu? Au nikupiga kichwa?
Yaani wewe unataka nini sasa?
Na hizi njani hata sijaelewa, subiri okote mawe, yani subiri nikokote mawe, unajikuta chizi, subiri nikokote
Nampiga sasa hivi huyu hapa. Mimi nampiga sasa hivi hapa.
Dada kaokote.
mawe. Unajitia chizi alafu wadogo wewe usilete dharau wewe.
Wamekula mpaka mwisho,
Wameiba pesa za watu.
Kila mtu alijua hilo. Sasa imefika mwisho.
Ah, samahani dadangu. Habari yako?
Salama za kwako.
Ah, samahani bana. Huu mguu unaouona hapa na watafuta ni mabinti zangu watatu wale naoishi nao pale nyumbani, wale watoto wa dada yangu. Yaani Aminata, Sabrina pamoja na mdogo wao yule Kaela. Sio umewaona huko ulikotoka huko?
Ah, wale mabinti unaoishi nao? Hapana, sijawaona. Wamefanya nini kwani?
Dadangu wewe acha tu. Yaani wale watoto mimi bana ni kijumbe. Kuna mchezo anacheza pale anachezesha, mimi ndo kijumbe mwenyewe. Sasa kuna pesa ya mtu alikuwa watu wameshachanga hela ninayo mimi. Ila sasa akasema yeye ana safari safari kidogo, akirudi atakuja achukue pesa yake nimtunzie. Nika nimeiweka kule ndani bana. Nimehifadhi vizuri tu. Mara mwisho nimeangalia leo asubuhi pesa ipo. Lakini kuna muda fulani nimekuja kuangalia dadangu pesa hamna. Nikawaita wale mabinti mwenzao nikawa sijamuona. Nikamwambia watoke wakamtafute maana pesa yangu sioni huko ndani, waje watatu wote waniambie pesa iko wapi. Aha, ametoka. Lakini dadangu toka ametoka ilikuwa sijui saa 7 mchana mpaka sasa hivi naona jua linaenda kuzama hapa, sioni mtu yoyote. Na ndio maana ikabidi sana nitoke huko ndani nije kuhangaika hangaika huko mtaani kuwatafuta watoto walikuwa wameenda wapi. Ndio maana kuuliza huko ulikotoka hujawaona dadangu.
Pole kakaangu, lakini mimi sijawaona.
Ah, asante dadangu. Basi sawa, mimi nashukuru. Acha niendelee kuwatafuta tafuta, sio watakuwa wameenda wapi jamani hawa watoto. Ah.